Hello baby.
Halo.
Mambo?
Poa, umeona namba nakutumia?
Ya, nimeona baby, niambie.
Jitahidi basi jamani.
Haya, poa.
Sasa hivi.
Haya.
Aya. Aya.
Huyu ni mpenzi wangu. Hey, what's up guys? Karibu katika unboxing day, na leo nita unbox kamera ambayo nishawahi kutumia kwa mara yangu ya kwanza kabisa katika ulimwengu wa photography na cinematography. Watu wengi wameniuliza sana kuhusiana na maswali kibao nimepata kwenye social media kwamba ni kamera gani ambayo nishawahi kutumia katika maisha yangu. It was the first time katika kuanza photography. So leo nitafanya unboxing ya kamera ambayo nishawahi kutumia, na kamera ambayo nishawahi kutumia katika maisha yangu ni this one. Na pia tunaweza tukaangalia, hii ni kamera ambayo katika maisha yangu nishawahi kutumia kwa mara ya kwanza kabisa. Nimepata changamoto nyingi kuanza photography kwa sababu ya mtaji. So unajua kamera za DSLR zina cost a lot of money kwa ajili ya kununua kuanzia milioni 2, milioni 3 mpaka milioni 18. So ili upate kamera moja, na vitu vingi vinahitajika ili uanze maisha ya photography. Kuna kits ambazo zinahitajika. Sasa hii ni kamera ambayo nimenunua kwa ajili ya rafiki yangu atakuwa anaitumia, na hii kamera mimi nimetengenezea history, maana nilipoanza kutumia kamera sikujua kwamba itakuja labda baadaye kunilipa, lakini nilianza kutumia tu kama hobby na nilikuwa nafanya photography na video. Sasa pia tunaweza tuka unbox tukaangalia ni na wewe pia kama una maoni yoyote, una kitu chochote cha kusema, link kwenye description hapo chini, unitolee maoni yoyote, useme chochote ambacho unahisi. Pia tunaweza tukashare, mimi kama kijana tunaweza tukaangalia vitu gani ambavyo tunaweza tukafanya. So let's get started. Vitu ambavyo nimevipata hivi hapa. So it's cool. Yeah guys, vitu ambavyo nimevipata ni hivi hapa. Sasa na hii ni kamera ambayo nimeanza kutumia katika maisha yangu ya photography. Unaweza kaangalia pia ambayo ina still good and new. This kit lens 18-55 ambayo ni ndogo kutumia. Pia hii ni charger yake. Pia imekuja na betri moja mpya. Pia kuna waya kwa ajili ya kutransfer data kutoka kwenye kamera kwenda kwenye PC. Pia kuna strap. This is the strap ambayo kwa ajili ya kuweka kwenye kamera. Na huu waya ni wa charger kwa ajili ya kuchomeka kwenye charge. So it's cool, na unaweka betri yake, una charge kwenye umeme. Sasa tunaweza tukafunga na tukaangalia kwamba inakuwaje, so kama inafanya kazi. So let's go. Yeah guys, kamera hii ni nzuri sana kwa kutumia kwa wale ambao wanaanzia maisha, kwa sababu mimi mwenyewe ni mara ya kwanza nilitumia hii na ni the best kwa wale ambao wanaanza, lakini kwa kufanya biashara huwezi ukatumia kit lens kama hii ambayo ni 18-55. Kwa hiyo unatakiwa ununue lens at least ambayo ina red ring ambayo ni milioni 1. Pia unaweza ukanunua nyingine ambazo ziko ndogo, ni unaweza ukanunua 18 Kwa 50 na 18 kwa 135, it's okay, inaweza kukusaidia kwa wewe ambaye unahitaji kununua kamera. So this one is cool.
Na shirt naitaka.
Hey guys, sasa na vlog mtaani kwa kutumia 60D na naenda kutembea tembea kwa ajili ya vlogging. So I like vlog from my heart. So nakutana na marafiki zangu wametoka location, I don't know wametoka kufanya nini, wapo katika shughuli zake za kila siku. So this is Marco Pastor.
Yes. E bwana, tumetoka location, mambo ni fresh kabisa.
Mambo vipi? Yeah. Marco Pastor ni moja kati ya filmmaker na madesigner wazuri sana hapa ambao wananisaidia saidia kazi. Yeah.
E bwana poa. Sasa kabla hajamaliza mimi najitambulisha mwenyewe. Naitwa Isaya Peter Paul, ni mwana maendeleo ya jamii. Pia napenda hii kazi kwa sababu nimeona kwanza ina faida.
Kwa wewe ni mwanafunzi, si ndio?
Mimi ni mwanachuo.
Yeah, una goals gani katika maisha yako na nini unategemea?
Malengo yangu ni kuwa mtu mkubwa, ni kuwa labda na ndoto za kuwa rais wa nchi.
Yeah, sure.
Yeah.
Dreams come true. I don't know guys kama utapenda kusubscribe kwenye channel hii, lakini kama utapenda kusubscribe basi shout out to you, na utakuwa umenipa shavu la kutosha sana, na nitaendelea kukuletea vlog za kila siku za maisha na nini za kujifunza kila siku. So subscribe hapo chini, na pia kama una maoni na nini comment.
Naam.
See you in my next video.